281, 281. Yote ninayo niliyapokea kwa wema wake unaoenea, nasifu Yesu namutegemea, aliniokoa kwa neema. Oh, haleluya, niliyekuwa nimetoroka,
Bwana wetu Yesu Kristo awabariki sana kwa wimbo nzuri ambazo tumemwimbia Mungu wetu kwa kumtukuza. Tulikuwa tumesahau shukrani moja. Tunashukuru sana kuona dada yetu Sifa katikati yetu, sababu kwa kweli dada tulikuwa tumekumisi juma mzima. Shetani alikuwa amepiganisha mwili yake, lakini Mungu amempiga kofi na tunasema jina lake lipewe sifa. Tunafurahi sana na tunashukuru sana kuona katikati yetu. Tuko na wageni. Nilisi ndugu yetu, simama tujue jina lako na mahali unatoka.
Mungu awabariki. Jina langu ni Bitakuya Shamamba, mimi natoka kwa Assemblée TMK Goma.
Karibu sana. Huyo naye ni ndugu yetu kutoka hapo Goma kwa mkusanyiko yetu.
Pokea salamu za particulier ya Pasteur Mulumba.
Amina.
Niko hapa pendant 3 mois kwa ajili ya masomo.
Amina, amina. Iko hapa kwa miezi 3 juu ya masomo. Ni masomo ya Kiingereza labda, sawa. Masomo.
Masomo ya shida za roho university ya Nairobi.
Okay. Okay, asante sana. Mungu akubariki hapo hapo nyumbani. Vile vile acha tupatie muda ndugu yetu Adelard atusalimie. Tunamsikiaka tu lakini hatumjue, si vile? Wengi wetu hawamjue. Sasa ndugu, karibu ujifahamishe kwa watu. Karibu.
Ninawasalimu jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kusema hamnifahamu nawaza sio kweli. Kwa mingi wananifahamu, ndugu Ruben unanifahamu? Wadada si wengine wananifahamu. Nashukuru Mungu kwa jinsi imempendeza nifike tena hapa siku ya leo. Kufika hapa haiko nguvu zangu ama nguvu zako, ni juu imempendeza Mungu. Ni leo Mungu alipenda nirudi hapa Nairobi. Nimefanya miezi 10 niko Kinshasa. Nilikuwa nikifanya kazi zingine zingine huko, lakini kazi zangu zimeisha kule na hivi mimi narudi hapa Nairobi. Pokee salamu za wazee pale Goma. Juu nilikuwa Kinshasa, nikatoka Kinshasa siku ya mercredi nikaenda Goma. Wazee waliniita hapo, tukaonana nao na juzi nikatoka nilikuja, nifika hapa Ijumaa usiku, na jana asubuhi nilikuwa hospitali hapa. Juu niko na shida moja ilikuwa hapa, walifanya surgery hapo. Mchana yote ilikuwa kwa hospitali hapa chini. Nasema leo nifike tukusanyike. Nashukuru Mungu kwa hili. Nashukuru Mungu kwa jinsi nimeona mlango ingine inafunguliwa. Mungu awabariki wote. Asante kwa yote.
Asante, na vile vile nasi tunashukuru kuona tena katikati yetu. Kwa siku mingi kabisa tulikuwa tumekumisi pia. Tutaomba ndugu yetu Ruben karibie ili uweke chombo cha Mungu mikononi mwake.
Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu, tunakushukuru kwa sababu hakika wewe ni mwema sana kwetu, na wema wako umeonekana pale ambapo Bwana umetukubalia tena kupata nafasi hii adhimu ili tuweze kusanyika mbele ya uso wako mtakatifu. Baba, tumekuja kulingana na neno lako ambapo ulisema mahali pote wawili watatu wanapokusanyika kwa jina lako, wewe Mungu utakuwa katikati yao. Baba yetu, tumekuja tukiwa wenye njaa na kiu, njaa na kiu ya kusikiliza neno lako. Tahiri midomo ambayo itanena kutoka kwako, tahiri masikio ambayo itasikiliza, sababu ulisema ya kwamba neno lako tu ndio mkate kwetu, na si mkate wowote wa kila aina, lakini mkate wa uzima. Nasi tumefika hapa kwa lengo moja tu, ili tupate uzima na uzima wa milele. Na ulisema ya kwamba uzima wa milele ndio huu, kwamba wakujua wewe Yesu Kristo, wewe Mungu uliye wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Nasi Bwana tunaamini maneno yako matakatifu. Shuka sasa Bwana, vunja mkate kwa ajili yetu asubuhi hii. Pakaa neno lako kwa ajili yetu Bwana. Acha Mungu wa mbinguni neno lako lenye uzima litufikie mahali hapa. Tunahitaji ule upako wa kweli Mungu wa mbingu kutoka kwako. Bwana Yesu, nena nasi, utubariki Bwana chini ya damu, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Karibu ndugu, na Mungu akubariki.
Hallelujah. God bless every one of us.
Mungu abariki kila mmoja wetu.
Truly, we are happy to see one another again,
Kwa kweli tunafurahi kuonana mmoja kwa mwingine tena,
including those members of the body of Christ in this city who were sick.
na pia wanamemba wa mwili wa Kristo katika mji ambao walikuwa ni wagonjwa.
I was speaking to a brother yesterday, and I was saying that for two Sundays we had not seen Sister Sifa.
Nilikuwa nazungumza na ndugu mmoja nikimwambia kunapita Jumapili mbili ambapo hatuone dada yetu Sifa.
And that I was really worried because of that.
Na mimi nilikuwa kabisa nashtuka ama nasikitika ndio kuhusu ile.
And he happens to know our sister.
Naye kumbe alikuwa anamjua dada yetu.
And he said, if that sister is not coming to church, that means there is something serious.
Na akasema kama huyo dada hakuje kanisani ni kusema anaumwa sana.
That is how we want to be known.
Vile ndio tunataka tujulikane. Amen.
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 Who wouldn't like to be known like that?
Nani ambaye anapenda ajulikane hivyo?
Who would not?
Okay. Nani ndo hapendi ajulikane hivyo?
Amen.
Amen.
When people don't see you,
Wakati watu hawakuone
they say there must be something serious.
na ili wafikie kusema kunapaswa kuna kitu hapa.
Otherwise, that brother or that sister would not miss.
Kinyume ya ile, huyu dada ama huyu ndugu hangekosa kanisani.
This kind of testimony is a good testimony.
Hiyo aina ya ushuhuda ya hivyo ni ushuhuda mzuri.
Amen.
Amen.
Sister Sifa, God bless you.
Dada Sifa, Mungu akubariki.
We missed you.
Tulikumisi sana.
Those other brothers,
Na wandugu wengine,
we are still missing Sister Ina.
dada Ina tukingali tunamumisi sana.
She has not also shown up here for more than 3 weeks, I think. Huh?
Ndio hajaonekana mahali hapa, kunapita zaidi ya wiki 3.
She's complaining a lot because of her back.
Iko ananung'unika sana kuhusu kiuno chake.
When she goes into a taxi,
Wakati anaingia kwenye taksi
when she gets out of the taxi,
na wakati anatoka kwa taksi hajihisi vizuri.
she doesn't feel good. For that reason, she is resting.
Hiyo ndio sababu inaacha anapumzika nyumbani.
So it is also our responsibility to continue to keep her in our prayers.
Sasa hiyo nayo ni wajibu wetu kuendelea kumuweka katika maombi yetu.
Amen. We are indeed happy to see Brother Adelar as well,
Vile vile tunafurahi sana kuona ndugu Adelar,
because we had been expecting him every month,
kwa sababu kila mwezi tulikuwa tunatarajia yeye kuja.
but now it has been made possible.
Sasa leo imewezekana na amefika.
So we thank the Lord for everything.
Sasa tunamshukuru Bwana kwa kila kitu.
Amen.
Amen.
There is one sister who is not, that we have not seen for some time as well, 2 weeks or 3,
Na kuna dada mwingine naye kulikuwa kumepita wiki 2 ambao hatukumuona.
and I don't think she's here today.
Yes, I think yes, she is.
She's here?
Yeah. Sister Esther. She's
No. There's another one.
another one.
Yes, there's another one.
Okay, sema ni mwingine.
Huh? Yes.
Hayuko hapa.
Yes. Ah, okay. Okay. So let us stand up and read the Word of God.
Tusimame na kusoma neno la Mungu.
We will read in the book of Philippians chapter 4.
Tutasoma katika Wafilipi sura 4.
Last time we read from verse 8 to verse 9.
Wakati uliopita tulianza kwa mstari wa 8 hadi wa 9.
Today we are going to read from verse 1.
Leo tutaanzia kwa mstari wa kwanza.
And
Na
I will read from verse 1 to, I will think I will stop to verse 5 so that not to read too much.
Nitasoma kwanza mstari wa kwanza hadi mstari wa 5, sitaki tusome mengi.
From those 5 verses, we will get the context of our meditation this morning.
Na kwa hizo shairi 5 tutapata mada yetu ambayo tutatafakari juu yake.
Therefore, my beloved and long longed for brethren, my joy and crown, so stand fast in the Lord, beloved.
Amen. Kwa hiyo ndugu zangu, ninawapenda na ambao ninawaonea shauku, ninyi mlio furaha yangu na taji yangu. Hivi ndivyo iwapasavyo kusimama imara katika Bwana, ninyi wapenzi wangu.
I implore Euodia and I implore Syntyche to be of the same mind in the Lord. And I urge you also, true companion, help these women who labored with me in the gospel, with Clement also, and the rest of my fellow workers, whose names are in the book of life.
Amen. Nawasihi Euodia na Sintike wawe na nia moja katika Bwana. Kweli nakusihi wewe pia mwenzangu mwanafunzi, uwasaidie hawa wanawake, kwa sababu walijitaabisha katika kazi ya Injili pamoja nami bega kwa bega, wakiwa pamoja na Klementi na watendakazi wenzangu ambao majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima.
Rejoice in the Lord always. Again, I will say, rejoice. Let your gentleness be known to all men. The Lord is at hand.
Amen. Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu.
Amen.
Amen.
Heavenly Father,
Baba wetu wa mbinguni,
according to your word,
kulingana na neno lako
it is good and pleasant for the brethren to be gathered together in unity.
ya kwamba ni nzuri na ya kupendeza kwa wandugu wakae pamoja katika umoja,
According to your word,
kulingana na neno lako,
when two or three people gather together in unity, you will be among them.
wakati wawili au watatu wanakusanyika katika jina lako, wewe utakuwa miongoni mwao,
Because we are Bible believers.
kwa sababu sisi ni waamini wa Biblia,
And this is what qualifies and describes us.
na hii ndio inatuwakilisha na inatufasiria vizuri.
We believe that you are among us here.
Tunaamini ya kwamba wewe ni miongoni mwetu hapa,
And when you are among your people,
na wakati wewe ni miongoni mwa watu wako,
you respond to the needs of your people,
unajibu kwa mahitaji ya watu wako,
because you know the needs of your people.
kwa sababu unajua mahitaji ya watu wako, unajua madhaifu yetu,
You know our weaknesses. You know our infirmities.
unajua ulemavu wetu,
You know our mistakes.
unajua makosa yetu.
Lord, we come before you in humility.
Bwana, tunakuja mbele zako katika unyenyekevu
And we pray, O Lord, that you may touch every one of us.
na tunaomba Bwana, ufikie kugusa kila mmoja wetu.
We have come here because of you.
Tumekuja mahali hapa kwa sababu yako,
And we know you have gathered us for you.
na tunajua kwamba umetukusanya mahali hapa kwa ajili yako.
So be the Alpha and the Omega during our service this morning.
Sasa uwe Alfa na Omega muda wa ibada yetu asubuhi ya leo.
Take control of everything.
Utawale kila kitu,
So that what is done here this morning
ili kile ambacho kitatendeka mahali hapa asubuhi ya leo
may be for our well-being
iwe kwa ajili ya mema yetu
and maybe also for your glory.
na liwe kwa ajili ya utukufu wako, kwa sababu tunaomba katika jina la Yesu Kristo, amen.
For we pray in the name of Jesus Christ. Amen. Please let us be seated.
Tukae.
Last Sunday, we spent some time talking about shaping Christian character by meditation.
Jumapili iliyopita tulipitisha muda tukizungumza kuhusu kuunda tabia ya Kikristo kwa njia ya kutafakari,
And this is something that we learned from the scriptures in Philippians chapter 4, verses 8 and 9.
na ni ile ndio tulijifunza katika Wafilipi sura 4 mstari wa 8 hadi wa 9,
Because Paul is teaching us
sababu Paulo anatufundisha
in verse 8
kwa mstari wa 8
that whatever things are true,
ya kwamba kitu chochote kilicho cha kweli,
whatever things are noble,
kitu chochote kilicho cha bei,
whatever things are pure, are just,
kitu chochote kilicho cha haki,
whatever things are pure,
kitu chochote kilicho safi,
whatever things are lovely,
kitu chochote kinachopendwa ama cha kupendwa,
whatever things are of good report,
na kitu chochote kile kinachostahili sifa njema,
and if there is any virtue,
na kama kuna nguvu fulani,
and if there is anything praiseworthy,
na kama kuna kitu ambacho kinastahili kusifiwa,
meditate on these things.
hebu mtafakari kuhusu hicho. Amen.
Amen. So one of the characters that we need to shape as Christians,
Sasa moja ya tabia ambayo tunahitaji kuunda ama kutengeneza sisi kama vile Wakristo
it is the character of meditation.
ni tabia ya kutafakari.
This is a way to shape our character.
Hiyo tu ndio namna ya kutengeneza, kuunda tabia yetu.
And when we meditate,
Na wakati tunatafakari,
we do not focus our ideas or our thoughts on things which do not edify.
hatuweke makini yetu au mawazo yetu kwa mambo ambayo haziwezi kujenga.
We do not nourish our thoughts with things that are impure,
Kwanza, na hatulishi mawazo yetu na mambo ambayo si safi,
but we nourish our thoughts with things that are pure.
lakini tunalisha mawazo yetu na mambo safi.
Amen.
Amen.
This is a way to shape Christian character.
Hiyo ndiyo njia ya kuunda tabia ya Kikristo.
A Christian is not someone who is focusing on negative things,
Na Mkristo si mtu ambaye anaweka mawazo yake na macho yake kwa mambo ambayo si sahihi,
but a Christian is someone who is feeding the thoughts with things that are pure.
lakini Mkristo ni mtu ambaye analisha mawazo yake na mambo ambayo ziko safi.
And from verse 9 we saw
Na kwa mstari wa 9 tuliona
Paul is showing us an example to follow.
Paulo anatuonesha mfano ya kufuata.
He says, the things which you learned and received and heard and saw in me,
Anasema mambo yote mlio yajifunza au kuyapokea au kuyasikia kutoka kwangu,
these things do,
nyinyi mufanye mambo haya,
and the God of peace will be with you.
naye Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi.
Because many times we find excuses left and right.
Kwa sababu mara nyingi tunapata masababu nyingi nyingi kwa kuume kushoto,
We only because we see the things which do not work well.
ni kwa sababu tunaona tu mambo ambayo hayakutendeka vizuri,
We only have examples of people who do not live according to the word of God.
na Kuna mifano tu ya watu ambao hawaishi ama kutembea kulingana na neno la Mungu,
We go there and pick up the examples of those people who call themselves servants of God, but who do not live according to the word of God.
lakini tunaenda pale na tunachukua mfano ya wale watu ambao wanajiita watumishi wa Mungu, ijapokuwa hawaishi kulingana na neno la Mungu.
We ignore that there are good examples also.
Tunakosa kutambua ya kwamba kuna mfano mzuri pia.
Among our brothers, there are some who are good examples.
Miongoni mwa ndugu zetu kuna wamoja ambao ni mifano mizuri.
Among our sisters, there are those who are good examples.
Miongoni mwa dada zetu kuna wamoja ambao ni mifano mizuri.
And Paul is telling them, I am one of those examples.
Na Paulo anawaambia mimi ni mmoja wa hizo mifano.
If you do not see any example, look at me.
Sasa kama wewe hauoni mfano yoyote, unitazame.
Do the things that you have heard from me.
Mtende mambo ambayo mlisikia kutoka kwangu,
Live looking at me as an example.
muishi mkinitazama kama mfano,
And do not find excuses.
na msitafute sababu fulani.
And we say that this is one of the examples of the Congolese politicians.
Na tulisema kwamba hii ni mfano ya wanasiasa wa Kongo.
This is an example of many Congolese people.
Hii ni mfano ya Wakongomani wengi.
When you try to do something good,
Wakati unajaribu kufanya kitu kizuri,
when you condemn something that is bad,
wakati unahukumu kitu ambacho ni kibaya,
in the practices of our administration,
katika hali ya kutenda ya viongozi wetu,
they tell you if you are the only one who is going to repair a country that is already broken down.
wanakuambia, je, unaona kwamba wewe ndio utaweza kutengeneza nchi ambayo kweli imeharibika?
There must be some people, a handful of people who can make things change.
Amen. Kunapaswa kuwa watu fulani ambao wanaweza kuleta mambo ibadilike,
And the Christians are supposed to be those good examples.
na Wakristo ndio wanapaswa kuwa hiyo mifano mizuri.
Amen.
Amen.
So if you are a Christian and you are head of an organization,
Sasa kama wewe ni Mkristo na wewe ni mkuu wa matengenezo fulani,
if you are a Christian and you are a student,
kama wewe ni Mkristo na wewe ni mwanafunzi,
if you are a Christian and you are a business person,
kama wewe ni Mkristo na wewe ni mfanyabiashara,
you must be able to tell people, if there is nobody who is a good example, look at me.
unapaswa kuwa na uwezo wa kuambia watu ya kwamba kama hakuna mtu yeyote ambaye ni mfano mzuri, basi munitazame mimi.
This is why the scriptures are telling us that we are ambassadors of Jesus Christ.
Ndio kwa sababu maandiko yanatuambia kwamba sisi ni balozi wa Yesu Kristo.
An ambassador is someone who represents the interests of his country.
Balozi ni mtu ambaye anawakilisha hiyo faida ya nchi yake,
And we belong to the kingdom of Jesus Christ.
na sisi ni wenyeji wa ufalme wa Yesu Kristo.
And because we belong to the kingdom of Jesus Christ,
Na kwa sababu sisi ni wenyeji wa ufalme wa Yesu Kristo,
the Lord is telling us we are on this earth, but we are not of this earth.
Bwana anatuambia sisi tuko katika hii dunia, lakini sisi si wa dunia hii. Amen.
Amen. So if we are not of this earth,
Sasa kama sisi si wa dunia hii,
the reason why we are on this earth,
sababu ambayo inaacha tuko katika hii dunia,
we are ambassadors of our kingdom.
sisi ni mabalozi wa ufalme wetu.
Amen.
Amen.
So we must defend the interest of Jesus Christ.
Sasa tunapaswa kutetea faida ya Yesu Kristo.
Hallelujah.
Amen.
And we also read in the book of Proverbs 23,
Na tulisoma katika kitabu cha Methali sura 23
verses 6 and 7.
mstari wa 6 na wa 7,
The Bible is telling us that the manner in which we think,
Biblia inatuambia, inasema ya kwamba jinsi tunawafikiri
that is our character.
ndivyo ilivyo tabia yetu.
It's not what we say, it's what we think.
Sio ambayo tunasema, ni ile ambayo tunafikiri.
Our thoughts describe better what we are.
Mawazo yetu yanafasiria vizuri zaidi kile ambacho tuko.
If we have evil thoughts,
Kama tuna mawazo mabaya,
that is how we are.
ndivyo tulivyo, kwa sababu
Because the thoughts that you nourish,
Mawazo, kile ambayo unalisha mawazo yako,
the thoughts that you cultivate
ile mawazo ambayo unalisha
will influence your actions.
itashawishi matendo yako.
If you think it's not important to go to the assembly,
Kama unafikiria kwamba si ya muhimu kwenda katika kusanyiko,
that will influence your actions.
ile itashawishi matendo yako.
You will be an absenteeist
Utakuwa unakosekana kukanisa
because this is how you think.
kwa sababu ndivyo unafikiri.
If you think it is important to assemble yourself,
Kama unafikiria kwamba ni ya muhimu kukusanyika mwenyewe,
you will be always present,
kila siku utakuwa hapo kanisani
and people will remember you
na watu watakukumbuka
that this is a sister who is always present.
ya kwamba huyu ndio dada ambaye kila mara anakuwa kanisani.
And if she is not there, there must be something serious.
Kama hayuko, ni kusema kuna kitu ngumu kabisa kilimpata. Amen.
If you think it is not important to pay your debts,
Kama unafikiria kwamba si ya muhimu kulipa deni yako,
you will always be indebted.
utakuwa tu na deni ya watu
And you will go and contract debts even if you know that you cannot pay.
na utaenda unalomba deni na ukijua hata kwamba hutalipa.
If you think it's not important to tell the truth,
Ukifikiria kwamba si ya muhimu kusema ukweli, utakuwa muongo.
you will be a liar. You will be lying all the time because you think it's not important to say the truth.
Utakuwa unasema uongo kila saa kwa sababu unafikiria kwamba si ya muhimu kusema ukweli.
The manner in which we think determines the manner in which we act.
Hali ambayo tunafikiri itaonesha hali yetu ya matendo,
And the manner in which you multiply your actions,
na jinsi unazidisha matendo yako,
that will shape your character.
ile itaunda tabia yako,
And people will know you thanks to your character.
na watu watakujua kupitia tabia yako.
That's why the Bible says, as a man thinks, as he is.
Na ndio kwa sababu Biblia inasema jinsi mtu anavyofikiri ndivyo alivyo.
Amen.
Amen.
So within the line of this same understanding,
Katika tu njia moja ya hii kuelewa
shaping Christian character
kuunda tabia ya Kikristo
by way of meditation,
kwa njia ya kutafakari,
we go back to the book of Philippians,
tunarudia katika kitabu cha Wafilipi
and we see that when Paul was talking in verses 8 and 9,
na tunaona wakati Paulo alikuwa anasema kwa mstari wa 8 na wa 9,
this was a conclusion.
hiyo ilikuwa kumalizika wake, kwa sababu anasema na kwa mwisho ndugu zangu.
Because he says, finally, brethren, amen.
Amen. Kwa mwisho ndugu,
Finally, let's see where he started from.
ni kusema kuko fasi kwa alianzia.
Let's go back there.
Acha turudie huko mstari wa kwanza na wa pili, anasema
Verses 1 and 2, he says, my beloved, longed for brethren, my joy and crown, so stand fast in the Lord.
amen. Kwa hiyo ndugu zangu ninaowapenda na ambao ninawaonea shauku, ninyi mlio furaha yangu na taji yangu, hivyo ndivyo iwapasavyo kusimama imara katika Bwana.
Amen.
Amen.
And today, this morning,
Na asubuhi ya leo
allow me now to
niruhusu sasa
remove this.
niondoe hiyo nje.
And we will talk today about
Leo tutazungumzia kuhusu
living responsibly.
kuishi tukiajibika ama tukiwa na wajibu. Ndio,
Yes, that's a very good translation.
hiyo ni tafsiri nzuri kabisa.
And I like the way you are dressed today.
Asante sana.
Living responsibly,
Kuishi tukiajibika ama uwajibika
or living as a responsible person.
au kuishi kama vile watu ambao wana wajibu.
Yes, that is very clear, I hope.
Ndio, hiyo ni wazi na tumaini,
It's also a way of shaping Christian character.
nayo ni njia ya kuunda tabia ya Kikristo.
So if we live responsibly,
Ni kusema kama tukiishi tukijua kwamba tuna wajibu,
if we live as responsible persons,
kama tunaishi kama vile watu ambao wana wajibu,
you cannot say
huwezi
to someone who is trying to respect the law of the country,
kusema na mtu ambaye anajaribu kuheshimu sheria ya nchi,
are you the only one who are going to build this country?
je, wewe ndio unafikiria kwamba utajenga hii nchi?
If you live as a responsible person,
Kama unaishi kama vile mtu ambaye ana wajibu fulani,
you cannot listen to someone who is talking to you like that.
huwezi kusikiliza mtu ambaye anasema na wewe kwa namna hiyo.
Amen.
Amen.
If you are head of an organization
Kama wewe ni mkuu wa matengenezo fulani
and you have some authority,
na una mamlaka
and you know that there are rules of a government,
na unajua ya kwamba kuna sheria ama yes, kuna sheria za serikali,
you are a minister in your country,
wewe ni waziri katika nchi yako,
you are an accountant in your organization,
wewe ni mtu ambaye una wajibu kuhesabu pesa katika matengenezo yenu,
or you are a lawyer,
au wewe ni mwanasheria,
you are a member of the judiciary.
wewe ni mwanamemba wa waamuzi. Ndio.
If you are a Christian
Kama wewe ni Mkristo,
and a person who wants to live as a responsible person,
kama vile mtu ambaye anatamani kuishi kama vile mtu ambaye ana wajibu,
you will not accept corruption.
hautakubali kukula rushwa.
You will not ask for corruption
Kwanza hautaomba hata ukule rushwa,
because you want to live responsibly.
kwa sababu unataka kuishi kama vile mtu ambaye ameajibika.
Amen.
Amen.
Brother Branham used to say,
Ndugu Branham alikuwa anazoea kusema,
a Christian is a good example of a good citizen.
amen, ya kwamba Mkristo ndiyo mfano mzuri wa raia.
Amen.
Amen.
We belong to our countries.
Sisi ni wenyeji wa nchi yetu.
We belong to our organizations.
Sisi ni wenyeji wa matengenezo zetu.
We belong to our families.
Sisi ni wenyeji wa familia zetu.
We are members of our universities.
Sisi ni wanamemba wa vyuo vyetu vikuu.
We are members of our church.
Sisi ni wanamemba wa kanisa zetu.
We have a responsibility.
Tuna wajibu.
Amen.
Amen.
We have a responsibility.
Tuna wajibu.
Let me stress the idea of a responsibility
Acha ninenepeshe hii wazo ya wajibu
so that we can all understand that we have a responsibility.
ili nyinyi nyote ama sisi sote tuelewe ni nini ndio kuwajibika.
Because sometimes we say, it's not my business.
Kwa sababu wakati mwingine tunasema hii si kazi yangu.
And when we say it's not my business,
Na wakati tunasema hii si kazi yangu,
you think that there is someone else who must do that.
sababu unafikiria kwamba kuna mtu mwingine ambaye anapaswa kufanya ile ambayo ungelipaswa kufanya.
You want water flowing in your house,
Unapenda maji itiririke katika nyumba yako,
but you don't want to pay your bills of water.
lakini hautaki kulipa bili yako ya maji.
It's contradictory.
Hiyo ni kujipinga.
You want your hospitals to be good,
Unataka hospitali yako iwe nzuri,
but you don't want to pay the bills of your hospital bills.
lakini hautaki ulipe bili ya hospitali yako.
And if you are a minister of health,
Na kama wewe ni waziri wa afya,
you want the hospitals to run very well,
utatamani hospitali itumike vizuri,
but you are the one embezzling the money of the hospitals.
lakini wewe ndio unaiba pesa ya hospitali.
Are you a responsible person?
Je, wewe ni mtu ambaye amewajibika?
You want the schools to run very well,
Unapenda masomo yatumike vizuri,
and you are the minister of education,
na wewe ni waziri wa elimu,
And you don't want to pay the teachers.
Na hutaki ulipe walimu.
And you are the one embezzling the money that is intended to go and pay the teachers.
Na kwanza ni wewe ndio unaiba pesa ambayo ilitumwa kwa ajili ya walimu.
Are you a responsible person?
Je, wewe ni mtu ambaye ana wajibu?
This is how we want to understand the element of responsibility.
Hii ndio namna tunataka tuelewe mambo kuhusu kuwajibika.
You are an army officer.
Wewe ni mkuu wa jeshi
You have been sent to the front
na umetumwa katika mapambano huko
to go and defend your country.
kuenda na kutetea nchi yako.
To defend.
Yes, kupigania nchi yako ndio.
And you know the country is not something like abstract.
Na unajua ya kwamba nchi si kama kitu ambacho hakionekani.
Your country means your citizens.
Nchi yako inamaanisha raia wa nchi yako.
It is the women and men in your country.
Ni wanaume na wanawake katika nchi yako.
It is the young people who want to go to school.
Ni vijana ambao wanataka waende shuleni.
It is everybody who is working for the development of the country.
Ni kila mtu ambaye anatumika kwa maendeleo ya nchi.
And you go to the army, to the front,
Na kisha unaenda katika uwanja wa mapambano.
and you are the one who is embezzling the money intended to pay the soldiers.
Sasa ni wewe sasa ndio unaiba pesa ambayo ingelipaswa kulipwa ama waaskari walipaswa kulipwa nayo.
And you want the army, you want the military to go and fight being hungry.
Kisha unataka maaskari waende kupigana wakiwa na njaa.
You want them to go and fight when they are thinking that their families are not eating.
Unataka waende pigana wakifikiria kwamba wameacha mafamilia ambao hazina chakula.
And you are the one who are selling the ammunitions given to you to defend the country.
Na wewe ndio uko unauza hizo ammunition ambazo tungelitumia kwa kupigania nchi.
Are you a responsible person?
Je, wewe ni mtu ambaye amewajibika?
You are not a responsible person,
Wewe si mtu ambaye ana wajibu.
or you don't know your responsibility.
Huenda hujui wajibu wako.
A responsibility,
Wajibu
it is that thing
ni hiyo hali.
for which you can be praised or you can be blamed.
Amen. Yaani wajibu ni kile kitu ambacho kwa njia yake unaweza kusifiwa au kuhukumiwa ama unaweza sema kusemewa vibaya.
Yes, that is your responsibility.
Ndiyo. Hiyo ndio wajibu wako.
It's that obligation
Ni hiyo kushurutishwa
which is part of your job,
ambayo ni sehemu ya kazi yako,
which is part of your position,
ambayo ni sehemu ya cheo yako,
which is part of your area of influence,
ambao ni sehemu ya mazingira ambayo unashawishi.
for which people can say, bravo,
Kwa ajili yake watu wanaweza sema vema, umefanya vizuri, umefanya vizuri, asante Mungu kwa sababu ya hiyo.
you have done very well. Thank God for that. Or you can be blamed,
Au unaweza kuhukumiwa,
and they will tell you it's because of you that this happened.
wanakuambia kwamba ni kwa sababu yako ndio hii imetendeka.
That is your responsibility.
Hiyo ndio wajibu wako.
In our families, we have a responsibility.
Katika familia zetu tuna wajibu.
In our assembly, we have a responsibility.
Katika kusanyiko yetu tuna wajibu.
In our community of students, we have a responsibility.
Katika matengenezo yetu ya wanafunzi tuna wajibu vile vile.
Let me come back. Let me say something that many preachers often refer to.
Acha niseme kitu ambacho wahubiri wengi wanazoea kusema.
We often hear this.
Kila mara tunazoea kusikia hiyo.
Hebrews chapter 10.
Waibrania sura 10.
Something simple, because we want to really understand the notion of responsibility.
Ni kitu rahisi kwa sababu tunataka tuelewe kuwajibika.
Hebrews chapter 10.
Waibrania sura 10.
Let's go to verse 24.
Sasa tuende kwa mstari wa 24.
Let us consider one another in order to stir up love and good works, not forsaking the assembling of ourselves together, as is the manner of some, but exhorting one another, and so much the more as you see the day approaching.
Amen. Tuangaliane na kuhimizana sisi kwa sisi katika upendo na katika kutenda mema, wala tusiache kukutana pamoja kama wengine walivyo na desturi, bali tuhimizane sisi kwa sisi kadiri tuonavyo siku ile inakaribia.
When the Apostle Paul is writing this,
Wakati Mtume Paulo anaandika hii,
he was writing this for the Hebrews,
alikuwa anaandikia Waebrania,
but he was also writing this for us.
lakini alikuwa anatuandikia vile vile.
And here is referring to people who choose not to assemble themselves,
Na hapa anazungumzia kuhusu watu ambao wanachagua kutokukusanyika wenyewe,
not because they have a hindrance that is justifiable,
na si kwa sababu wana kitu ambacho kinaweza kuletwa kama vile sababu,
but he said they forsake,
lakini anasema hapa
they abandon.
wanaacha kabisa.
There is an intention, there is a decision, there is a thinking.
Hapo kuna nia ya kuacha, hapo kuna kusudio, hapa inahusu mawazo,
You decide.
unakusudia
So you think it is the responsibility of some people and not your responsibility.
hapo. Wewe unafikiria kwamba ni wajibu ya mtu mwingine, hapana yako.
Let them go to church.
Waache waende kanisani
It's not my responsibility.
kwanza, sio wajibu.
Are you a member or not a member of that assembly?
Je, wewe ni mwanamemba au si mwanamemba wa hiyo kusanyiko?
We ask ourselves, are you a member or not a member?
Tunajiuliza sisi wenyewe. Je, wewe ni mwanamemba au wewe si mwanamemba?
Why have you forsaken us?
Kwa nini umetuacha?
It's your responsibility.
Ni wajibu wako.
Amen.
Amen.
So you want the preacher to preach to people who are not there.
Sasa unataka mhubiri ahubiri watu ambao hawako?
Brother Branham was saying,
Ndugu Branham alikuwa akisema,
I am here preaching because you are there.
mimi niko hapa nikihubiri kwa sababu uko hapa. Amen.
Amen. If I come here and there is nobody, I will not preach.
Kama nikija hapa na hakuna mtu, sitahubiri.
I will kneel there and maybe pray for 5 minutes and then I go.
Nitapiga magoti hapo, kwenda kuomba muda wa dakika 5, kisha narudi nyumbani.
Amen.
Amen.
And Branham was used to say
Na Branham alikuwa anazoea kusema,
that one way for you to support your assembly is by your presence.
alisema moja ya manjia kupitia yake mnaweza kutegemeza kanisa lenu ni uwepo wenu.
Yes.
Ndio. Amen.
Amen. So it is your responsibility.
Kusema hiyo ni wajibu wako.
Hallelujah. Now, when Paul is saying, be steadfast,
Wakati Paulo anasema muwe imara, msimame imara,
be steadfast,
msimame imara,
he jumps into examples.
akaruka katika mifano.
Here, nobody will mention your name.
Hapa hakuna mtu ambaye atasema na jina yako hapa,
But Paul mentioned the names of two sisters.
Lakini hapa Paulo alitaja jina ya wadada wawili.
Let's go back to Philippians chapter 4.
Acha turudi katika Wafilipi mstari wa
Verse 2. I implore Euodia and I implore Syntyche to be of the same mind in the Lord.
Amen. Nawasihi Euodia na Sintike wawe na nia moja katika Bwana.
I implore Euodia and I implore Syntyche to be of the same mind.
Na wasihi Euodia na Sintike wawe na nia moja katika Bwana.
That means those two sisters,
Hiyo inamaanisha kwamba hao wadada wawili
they had a disagreement.
walikuwa na hawasikilizani,
They were like disputing.
ni kama walikuwa wanazozana.
And it started to influence the church.
na ilianza kushawishi kanisa.
And now he says, I implore.
Sasa hapa Paulo anasema nawasihi.
Paul feels the responsibility to correct that attitude.
Amen. Hapo Paulo anahisi hiyo wajibu ya kusahihisha hiyo hali.
Settle your disagreement.
Muache, yani muungane, msikilizane.
Yes, yes, yes.
Ndio. Amen.
Settle your disagreement.
Msikilizane.
You two sisters,
Nyinyi wadada wawili
settle your disagreement.
msikilizane.
And then he goes on.
Kisha kaendelea
Verse 3.
mstari wa 3.
I urge you also, true companion, help these women who labored with me in the gospel.
Kweli nakusihi wewe pia mwenzangu mwaminifu uwasaidie hawa wanawake.
Amen.
Amen.
So there is a problem between those two sisters,
Kusema kuna shida miongoni mwa wale wadada katikati ya wale,
and the advice is directed to them, telling them, you have a responsibility to settle your disagreement.
na shauri inaendea kwao, inawaambia muko na wajibu ya kusikilizana.
And then he goes to the others and says, you also
Na kisha akaenda kwa wengine na akasema nanyi pia
help them, help them, help them.
muwasaidie.
It's also your responsibility.
Ni kusema ni wajibu wenu pia.
So you can't say, no, it's not my responsibility.
So hauwezi sema hii si wajibu wangu.
Amen.
Amen.
You know, very often people say, some people say
Unajua mara nyingi watu wanasema, watu wamoja wanasema
that Paul did not like women.
ya kwamba Paulo yeye hakuwa anapenda wanawake,
That is why he was not married.
ndio kwa sababu kwanza hakuoa,
Or he didn't like women
kwa sababu na kwanza alikuwa anachukia wanawake
because he didn't have a woman, a wife.
kwa sababu hakuwa na mke.
All those are thoughts of people.
Hiyo mambo yote ni mawazo ya watu, hiyo hailingamani na neno la Mungu.
That is not according to the word of God. Amen.
Amen.
The work of women here is recognized.
Hapa kazi ya wanawake inatambulikana.
Paul is saying, these women who labored with me.
Paulo anasema hawa wenzangu waaminifu ambao wanatumika pamoja nami.
No, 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 no. These women who labored with me.
Hawa wanawake ambao wanatumika pamoja nami, ama walitumika pamoja nami, ambao walitumika pamoja nami.
Walitumika. Who labored with me. Women have a lot of work to do for the glory of Jesus Christ.
Wanawake wana mambo mengi ya kufanya kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Women have a lot to do for the advancement of the work of the gospel.
Wanawake wiko na mambo ya kufanya ili injili iendelee mbele.
It's not only by preaching that you serve the Lord.
Si kwa kuhubiri tu ndio kutumikia Mungu.
I don't know why people think that to serve the Lord means to preach the gospel.
Sijui kwa nini watu wanafikiria kwamba kumtumikia Mungu tu ni kuhubiri.
That is wrong.
Hiyo si sahihi.
And that is one reason why we have a multiplicity of churches.
Na kwa sababu ya ile ndio tuna kanisa mingi.
Because of that wrong understanding.
Kwa sababu ya hiyo kuelewa vibaya.
When people speak about serving the Lord,
Wakati watu wanazungumzia kuhusu kumtumikia Bwana,
people think automatically it is preaching the word, the gospel.
watu tayari moja kwa moja wanafikiria kwamba ni kuhubiri tu.
You have a gift,
Wewe una karama,
even if it's not preaching.
hata kama si karama ya kuhubiri, una karama.
You have a gift. You must recognize that gift,
Unapaswa kutambua hiyo karama
and you must allow the Holy Spirit to use your gift.
na unapaswa kuruhusu Roho Mtakatifu atumie hiyo karama yako.
When you allow God to use your gift,
Wakati unamruhusu Mungu kutumia karama yako,
your gift will be profitable for the Lord.
amen, karama yako itafaidia kwa ajili ya Bwana.
And God will call his servant.
Na Bwana atakuita mtumishi wake. Amen.
Again, in my country,
Tena katika nchi yetu
and I'm very sorry for my countrymen,
mimi tafadhali kwa nyinyi watu wa nchi yangu,
it's because I know this country.
ni kwa sababu najua hii nchi.
I'm not very young.
Mimi si kijana kabisa.
I was born in that country.
Nilizaliwa katika nchi hiyo, nilisomea huko, nilikomalia huko, najua watu wa nchi yangu.
I studied there. I grew up there. I know my countrymen. Many people think that to serve the country is to be a politician.
Watu wengi wanafikiria kwamba kuokoa yani nchi ni kuwa mwanasiasa.
We can serve our country in different other ways.
Tunaweza kutumikia ama kutumika kwa ajili ya nchi yetu katika namna mbalimbali.
Everybody wants to be a politician.
Unakutana kila mtu anataka kuwa mwanasiasa,
And then you see a medical doctor who wants to be a politician.
na kisha unaona daktari anataka kuwa mwanasiasa,
And you see a university professor who wants to be a politician.
na unataka uona mwalimu wa chuo kikuu anataka kuwa mwanasiasa tu,
And you want to see an agronomist who wants to be a politician.
na unaona mtu ambaye alijifunza mimea anataka kuwa mwanasiasa.
Because they think that being a politician is the only way to serve the country.
Ni kwa sababu wanafikiri ya kwamba kuwa mwanasiasa ndio njia moja pekee.
We have other ways to serve our countries.
Tuna njia mbalimbali ya kutumikia nchi yetu.
Amen.
Amen.
So you're not only servant of God by preaching the gospel.
Kusema wewe si mtumishi wa Mungu tu kwa kuhubiri Injili,
Identify the gift that God has given you.
inaomba utambue karama ambayo Mungu alikupa.
Amen.
Amen.
Paul is talking about Lydia.
Paulo anazungumza kuhusu Lydia.
Actually, it's not Paul, it's Luke who wrote Acts.
Ni Luka ambaye aliandika hivi.
Acts chapter 16.
Matendo ya Mitume 16,
Acts 16.
Matendo 16.
Acts 16.
Matendo 16
If we go to verse 11.
tena mstari wa 14.
Yes. Therefore, sailing from Troas, we ran a straight course to Samothrace, and the next day came to Neapolis, and from there to Philippi, which is the foremost city of that part of Macedonia, a colony.
Tukasafiri kwa njia ya bahari kutoka Troa na kwenda moja kwa moja hadi Samothraki. Kesho yake tukafika Neapoli. Kutoka huko tukasafiri hadi Filipi, mji mkuu wa jimbo hilo la Makedonia uliokuwa koloni ya Warumi.
And we were staying in that city for some days.
Nasi tukakaa huko siku kadhaa.
And on the Sabbath day, we went out of the city to the riverside, where prayer was customarily made, and we sat down and spoke to the women who we met there.
Siku ya Sabato tukaenda nje ya lango la mji kando ya mto, mahali ambapo tulitarajia tungepata mahali pa kufanyia maombi. Tukaketi, tukaanza kuongea na baadhi ya wanawake waliokuwa wamekusanyika huko.
This is very important.
Hii ni ya muhimu sana.
And for you guys, young men who may become preachers,
Na kwenu ninyi vijana ambao huenda mtakuwa wahubiri,
I want you to pay attention to this,
nataka muweke makini yenu kwa hiyo,
because many people trouble their churches.
kwa sababu watu wengi wanasumbua makanisa,
They fight with their pastors.
wanapigana na wachungaji wao,
They are sitting there month after month,
wanaketi hapo mwezi baada ya mwezi
waiting for the pulpit to be available.
Mimbari ipewe kwao,
And they are pushing, saying, I want to preach, I want to preach.
na wanasumbua watu wakisema nataka nihubiri, nataka mimi nina kitu ambacho mimi nimepuliziwa,
I have something to preach. I am inspired because they have read a brochure.
kwa sababu wamesoma tu brochure wa mahubiri ya ndugu Branham.
Amen.
Amen.
Here it says, they sat down and spoke to the women who they met there.
Hapa anasema wakakaa na wakaanza kuongea na baadhi ya wanawake waliokuwa wamekusanyika huko.
Now a certain woman named Lydia heard us. She was a seller of purple from the city of Thyatira who worshipped God. The Lord opened her heart to heed the things spoken by Paul.
Amen. Mmoja wa wale wanawake waliotusikiliza aliitwa Lydia, mfanyabiashara wa nguo za zambarau, mwenyeji wa mji wa Tiatira, aliyekuwa akimcha Mungu. Bwana akaufungua moyo wake, akaupokea ujumbe wa Paulo.
This woman was a businesswoman,
Huyu mwanamke alikuwa mwanamke mfanyabiashara
and she feared the Lord.
na alikuwa akimwogopa Mungu katika biashara yake.
And when Paul came to the place where these women were gathered,
Na wakati Paulo alienda mahali pale ambapo wale wanawake walikuwa wamekusanyika,
and when he started talking to these women,
na wakati alianza kusema nao wanawake,
the Bible said that this woman was attentive to what Paul was saying.
Biblia inasema ya kwamba huyu mwanamke alikuwa makini kwa yale Paulo alikuwa akisema.
Then the Bible said that God opened her heart.
Na Biblia inasema ya kwamba Mungu alimfungua moyo wake.
Hallelujah.
Amen.
And when she and her house were baptized, she begged us, saying, if you have judged me to be faithful to the Lord, come to my house and stay. So she persuaded us.
Amen. Basi alipokwisha kubatizwa yeye na watu wa nyumba yake, alitukaribisha nyumbani kwake akisema, kama mumeona kweli mimi nimemwamini Bwana, karibuni mkae nyumbani mwangu. Naye akatushawishi.
Amen.
Amen.
Can we not say that this woman was doing God's work?
Je, hatuwezi sema ya kwamba huyu mwanamke alikuwa anafanya kazi ya Mungu?
God opened her heart
Mungu kwanza akamfungua moyo wake
to understand what Paul was talking about.
ili aelewe ile ambayo Paulo alikuwa anazungumza.
Then she took a decision to be baptized.
Kisha akachukua kusudio ya kubatizwa.
And we see that she was baptized, but also members of her household were also baptized.
Na tunaona ya kwamba alibatiziwa pamoja na watu wa nyumba yake.
This is when we can say,
Ni hapo ndio tunaweza kusema
me and my family, we will serve the Lord.
mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Amen.
Amen. Not because you are forcing people,
Hapana kwa sababu unakaza watu,
but because people have seen that it is good to serve the Lord.
lakini kwa sababu watu wameona ya kwamba ni vizuri kumtumikia Bwana.
After she had been baptized,
Kisha kubatizwa,
she told Paul and the others,
akamwambia Paulo na wengine,
if you have judged me to be faithful to the Lord,
kama mumeona kweli mimi nimemwamini Bwana, amen,
amen, you are not afraid of me.
kama hamniogope,
I'm not one of those women.
mimi si miongoni mwa wale wanawake.
If I welcome you in my house,
Kama nawakaribisha katika nyumba yangu,
you will be afraid that I'm going to poison you.
mtaogopa ya kwamba nitawekea sumu kwa chakula,
Because we hear that there are some churches
kwa sababu tunasikia kwamba kuna makanisa
where you cannot eat the food given to you by a sister
mahali ambapo hauwezi kula chakula ambayo umepewa kwako na dada
or even a brother, because they poison people in that church.
au na ndugu, kwa sababu wanapatia watu sumu.
When somebody can poison another brother,
Wakati mtu anaweza kumupa sumu,
has that brother believed?
je, huyu ndugu aliamini?
If a sister can poison another sister,
Kama dada anaweza kumpa sumu dada mwingine, je, yeye ni mwamini?
is she a believer? Even if she has been baptized?
Hata kama Wamebatizwa.
There are people who are baptized in the name of Jesus Christ, but who are capable to do that.
Kuna watu ambao wanabatizwa katika jina la Yesu, lakini wana uwezo wa kufanya hiyo.
And she's saying, if you have judged me to be faithful to the Lord,
Na kisha anasema kama mmenihukumu na mnaona kwamba mimi ni mwaminifu kwa Bwana,
if you see that I am credible,
kama mnaona ya kwamba mimi ni mwenye haki,
if you can see that I am born again,
kama mnaweza kuona ya kwamba nimezaliwa mara ya pili
and that I can make some ugali for you and you can eat joyfully,
na ya kwamba naweza kupika ugali kwa ajili yenu na mnaweza kula kwa furaha,
please come and stay with us.
tafadhali mje na mbaki pamoja nasi. Amen.
And the Bible says, so she persuaded us.
Na Biblia inasema hivyo akatushawishi.
Was she preaching?
Je, alikuwa akihubiri?
She wasn't preaching.
Hakuwa anahubiri.
Amen.
Amen.
But she was serving the Lord.
Lakini alikuwa akimtumikia Bwana.
Now, if you continue to read this passage,
Sasa ukiendelea kusoma hii sehemu utaona ya kwamba
you will see that when Paul and the other brothers stayed in that city,
wakati Paulo na wandugu wengine walikaa katika hiyo,
because of the hospitality of this woman,
kwa sababu ya ukaribishaji ya huyo mwanamke,
miracles were worked in that city.
kulipitikana miujiza katika mji ule.
Amen.
Amen.
Which means that the work of God can prosper because of a woman.
Kwa hiyo inamaanisha, amen, inamaanisha ya kwamba kazi ya Mungu inaweza kusitawi kwa sababu ya wanawake.
Amen.
Amen.
She was not a preacher,
Yeye hakuwa mhubiri,
but she did something for the kingdom of God.
lakini alifanya kitu fulani kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
Amen.
Amen.
You get that?
Je, mnaelewa hiyo?
Amen.
Amen.
You can actually continue.
Mnaweza kuendelea
And you, because of time, we will not read a lot.
kwa sababu ya muda hatutasoma mingi, lakini mnaweza kuona kwa sababu ya Lydia,
But you can see that because of Lydia, the gospel spread in Philippi.
Injili ilienea Filipi yote.
Miracles were worked in Philippi.
Miujiza ilikuwa ikitendeka katika mji ule.
I would ask you to read the whole passage at home.
Naomba msome sura yote.
Amen.
Amen.
In the book of Luke chapter 8,
Katika kitabu cha Luka sura 8,
the Bible is talking about women who were serving the Lord.
Biblia inazungumzia wanawake ambao walikuwa wakimtumikia Bwana.
Luke chapter 8.
Luka sura 8.
And I think from verse, we can go from verse 1.
Tunaweza anzia kwa mstari wa kwanza.
Now it came to pass afterward that he went through every city and village, preaching and bringing the glad tidings of the kingdom of God. And the 12 were with him. And certain women who had been healed of evil spirits and infirmities, Mary called Magdalene, out of whom had come 7 demons, and Joanna the wife of Chuza, Herod's steward, and Susanna, and many others who provided for him for their subsistence.
Amen. Baada ya haya Yesu alikwenda akawa anazunguka katika miji na vijiji akihubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Wale wanafunzi wake 12 walikuwa pamoja naye. Pia baadhi ya wanawake waliokuwa wametolewa pepo wachafu na kuponywa magonjwa. Miongoni mwao alikuwepo Maria Magdalena aliyetolewa pepo wachafu 7, Yohana mkewe Kuza, msimamizi wa nyumba ya watu wa nyumbani mwa Herodi, Susana na wengine wengi walikuwa wakimhudumia kwa mali zao.
That is very clear in Kiswahili.
Hiyo iko wazi kwa Kiswahili.
They were providing Providing, it's verse
Verse 4.
3. Who provided for him for their subsistence.
Walikuwa wakihudumia kwa mali zao.
It's better said in Kiswahili.
Hapo inasemeka vizuri zaidi kwa Kiswahili.
These women were not preaching.
Hao wanawake hawakuwa wakihubiri,
They were providing for the needs of Jesus and the other apostles
lakini walikuwa wanajibu kwa mahitaji ya Yesu na mitume wengine
with their means.
pamoja na mali yao.
Amen.
Amen.
Maybe they would go to the market to buy some food and they come and cook.
Wenda wangelienda sokoni, wananunua chakula na wanakuja wanapika.
Amen.
Amen.
Which means there are other means to serve the Lord.
Hapo inamaanisha ya kwamba kuna njia zingine za kumtumikia Mungu.
Amen.
Amen.
Jesus saw these women doing this,
Yesu aliona wanawake wakifanya hivyo,
but he never gave a ministry to a woman.
lakini hajawahi kumpa mwanamke huduma.
He never said,
Hajawahi hata kusema
because I have been fed by these women,
kwa sababu nililishwa na hao wanawake,
like a bad lawyer would do in my country,
kama vile mwanasheria mbaya angeweza kufanya katika nchi yangu.
he will start distributing favors because of the money that he is receiving.
Angelianza kupana haki kwa watu kwa sababu ya pesa ambayo wamepokea.
You start making exceptions because of what you have received.
Unaanza uweka nani kanuni, yani unasema hawa hapana, hawa ndio.
Everything must be in its place.
Amen. Kila kitu kinapaswa kuwekwa kwa nafasi yake.
Everybody must act according to their responsibility.
Kila mtu anapaswa kufanya kazi kulingana na wajibu wake.
Serve the Lord in the responsibility that he has given you.
Umtumikie Mungu na wajibu ambayo alikupa.
Don't imitate someone else.
Usiige mtu mwingine.
Don't do something because you are forced to do it.
Usifanye kitu kwa sababu umekazwa kufanya.
Don't do something because of enthusiasm.
Na usifanye kitu kwa sababu hiyo tu ya furaha nyingi, joto mingi.
Don't do something because you are expecting to gain something.
Na usifanye kitu kwa sababu unatarajia kupata faida fulani.
Like Simon the sorcerer.
Kama vile Simoni wa Sesari
Acts chapter 8.
katika Matendo sura 8
He was following the disciples.
alikuwa anafuata wanafunzi
He was following the disciples everywhere they are going.
mahali pote walikuwa wakienda,
And you could say, this is a brother.
na ungeweza kusema huyu ni ndugu.
And then one day he said,
Na kisha siku moja akasema,
you know, my brothers,
unajua ndugu zangu,
okay, I don't have anything here. Okay, he said, Brother Ruben, please come.
ndugu Ruben, tafadhali kuja.
Come. So when he saw that the brothers were doing something wonderful,
Na wakati aliona watu, yani wanafunzi wanafanya mambo ya ajabu,
and they were preaching the gospel, they were praying for the sick, he felt some enthusiasm.
na walikuwa wakihubiri, walikuwa wakiombea wagonjwa, alihisi kabisa furaha sana.
And then he said, Brother Peter,
Akasema, ndugu, na mimi mnaweza kunipa hiyo uwezo, Mnaweza nipa kwa hiyo huduma.
can you give me also give me part of this ministry? Amen.
Amen.
Please don't do that.
Tafadhali usifanye hivyo.
Do something that the Lord has called you to do.
Wewe ufanye kile ambacho Bwana amekuita ufanye.
If you do it, and you do it well,
Na kama unakifanya na unakifanya vizuri,
you are a servant of God.
wewe ni mtumishi wa Mungu.
It doesn't matter if you are a man or you are a woman.
Haijalishi wewe ni mwanaume au mwanamke.
Sister, if you do what God has told you to do,
Dada, kama unafanya kile ambacho Mungu alikuita unakifanya vizuri,
you do it well. God calls you a servant of God.
hapo Mungu anakuita mtumishi wa Mungu. Amen. Amen.
Amen. So we have a responsibility.
Kusema tuna wajibu.
And we must live responsibly.
Na tunapaswa ishi tukiwajibika.
So Jesus did not anoint a woman to be a preacher.
Ni kusema Yesu hakupaka mafuta mwanamke ili awe mhubiri.
Jesus has never anointed a woman evangelist.
Kwanza Yesu hajawahi kumpaka mafuta mwanamke ili akuwe mwinjilisti.
Jesus has never anointed a woman pastor.
Kwanza na Yesu hajawahi kumpaka mafuta mwanamke ili awe mchungaji.
Even if he ate the food of those women.
Hata kama alikula chakula hao wanawake.
Amen. Paul, he also benefited from the services of many sisters.
Paulo naye alifaidika na kazi ya wanawake wengi ama wadada wengi.
Amen.
Amen.
But when it came to speak to the Philippians,
Lakini wakati alianza kusema na Wafilipi
he said, Euodia, sorry.
akasema Euodia,
I wrote incorrectly here.
niliandika vibaya.
Euodia
Ni Euodia.
and Syntyche, settle your problem.
Euodia pia na Sintike. Akasema msikilizane hapa.
Settle your problem.
Msikilizane.
Don't disturb the church.
Msisumbue kanisa.
Don't create problems here.
Msilete hapa shida.
Because your conflicts are going to be to infect the whole church.
Kwa sababu hiyo mabishano yenu inaweza kushawishi kanisa.
And you guys help these sisters.
Na nyinyi wanaume, ninyi wanaume msaidie wadada.
Amen.
Amen.
Acting responsibly.
Kutenda tukiwajibika.
When Paul arrived in Corinth,
Wakati Paulo alifika Korinto,
he met a lot of problems in the church.
alikuta shida nyingi katika kanisa
And he spoke against those problems.
na alisema dhidi ya hizo shida.
And when he's talking to Timothy,
Sasa wakati sasa anazungumza na Timotheo, anasema Timotheo,
he said, Timothy, I know you are a young person, not much experience like me,
nakujua wewe ni kijana na hauna mazoezi mingi kama vile mimi, lakini nataka nikupe angalisho, ukuarifu.
but I want to warn you. There are very good sisters in the church.
Katika kanisa kuna wadada wazuri na warembo.
There are good sisters who have money.
Kuna wadada wazuri ambao wana pesa.
There are good sisters who are hospitable.
Kuna wadada ambao wana hiyo ukaribishaji,
They will welcome you to their family.
watakukaribisha katika familia zao,
They will feed you very well. You will be very happy.
watakulisha vizuri na utafurahi sana,
They will pay for your transportation fees.
na watalipa hata fare yako.
But pay attention.
Lakini fanya angalisho.
1 Timothy chapter 2.
Timotheo wa kwanza sura ya 2.
I will be closing.
Nitamalizia hapo.
1 Timothy chapter 2,
Timotheo wa kwanza sura ya 2
verse 12.
mstari wa 12.
Paul was still capable
Paulo alikuwa bado ana uwezo kwa kusema
to say, I do not permit a woman to teach
simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha
or to have authority over a man,
au kuwa na mamlaka juu ya mwanaume,
but to be in silence.
lakini awe katika kimya.
I do not permit.
Mimi simruhusu.
Lydia, I do not permit a woman to teach.
Lydia, mimi simruhusu mwanamke afundishe.
Euodia, I know that you are a good sister.
Euodia, ninajua kwamba wewe ni dada mzuri,
You have been very helpful to my ministry.
wewe umenisaidia sana katika huduma yangu.
Syntyche,
Sintike,
Mary Magdalene,
Maria Magdalena,
I do not permit a woman to teach.
mimi simruhusu mwanamke kufundisha.
And what if the woman is the one who brings food in the house?
Sasa na kama ni huyu mwanamke ndo analeta chakula kwa nyumba,
Here in Kenya, they say, someone who brings food on the table.
mtu ambaye analeta chakula mezani
He says, I do not allow a woman to have authority over a man,
anasema kwanza, mimi simruhusu mwanamke awe na mamlaka juu ya mwanaume,
even if he is jobless.
hata kama huyu mwanaume hana kazi.
I do not permit that.
Mimi si.
That is the responsibility
Hiyo ni wajibu
of a leader.
ya kiongozi.
Because there is what is called laissez-faire leadership.
Kwa sababu kuko ile ambayo wanaita kuachilia tu watu wafanye kenye wanataka.
Yes, laissez-faire leadership.
Kujiachilia tu mfanye kenye mnataka.
Mutende kiholela.
Do whatever you want.
No, I do not permit.
Hapana. Mimi simruhusu.
And if you want to know why,
Na kama unataka ujue kwa nini,
for Adam was formed first, then Eve.
kwa sababu Adamu aliumba kwanza kisha Eva.
And Adam was not deceived, but the woman being deceived fell into transgression.
Wala si Adamu aliyedanganywa, bali ni mwanamke aliyedanganywa akawa mkosaji.
Amen.
Amen.
This is how leadership must work.
Ni hivyo ndo uongozi unapaswa kutenda kazi.
A leader must be someone who can apportion their responsibility where it belongs.
Kiongozi ni mtu ambaye anapaswa kupana wajibu kulingana na mahali inapaswa kwenda.
If this brother and this sister are in fault,
Kama huyu ndugu na huyu dada hawasikilizane,
the leader must be able to say, it's because of you.
kiongozi anapaswa kuwa na uwezo wa kusema ni kwa sababu yako.
Amen.
Amen. Amen.
I do not permit a woman to preach
Simruhusu mwanamke kuhubiri
or a woman to have authority over a man,
au kutawala mwanaume, kwa sababu
because what happened in the Garden of Eden,
ile ambayo ilitendeka katika bustani la Edeni, acha niwaambie ni nini ndio ilitendeka.
let me tell you what happened. I will apportion the responsibility.
Nitapatia kila mtu wajibu wake.
It is because Adam was created first and Eve then.
Ni kwa sababu Adamu aliumbwa kwanza kisha Hawa.
And it's not Adam who was deceived, it's the woman who was deceived.
Na kwanza si Adamu ambaye alitongozwa, lakini ni mwanamke ndo alitongozwa.
So everybody has the responsibility.
Ni kusema hapa kila mtu iko na wajibu.
It was the responsibility of Eve.
Sasa wajibu wa Hawa, Biblia inasema
The Bible says, when she was discussing with the serpent,
wakati alikuwa anazungumza na nyoka, tuliona Jumapili iliyopita
we saw it last Sunday, how the devil started controlling the thoughts of Eve,
namna gani shetani alianza kutawala mawazo ya Hawa,
causing Eve to doubt the word of God.
akaacha Hawa anashakia neno la Mungu.
We should not doubt the word of God.
Hatupaswi kushakia neno la Mungu.
The devil started by casting a doubt.
Sasa shetani akaanza kuleta shaka kuneno,
When he saw that Eve was already doubting the word,
na wakati aliona kwamba Hawa tayari amesha kushakia neno la Mungu,
then he contradicted the word.
sasa akapinga neno.
No, you will not die.
Hapana, hautakufa.
No, you will not die.
Hapana, hamtakufa.
And then he started interpreting the word of God.
Na anaanza kutafsiri neno la Mungu.
When people start interpreting the word of God,
Wakati watu wanaanza kutafsiri neno la Mungu,
injecting their thoughts in the word of God,
wakitia mawazo yao katika neno la Mungu,
it's because they have already contradicted the word of God.
ni kwa sababu kwanza wamepinga neno la Mungu.
But God knows that
Lakini Mungu anajua
if you eat,
mkila
you will be more intelligent.
mtakuwa na akili
You will know that both the evil and good.
na mtajua mazuri na mabaya.
Interpretation.
Hiyo ni kutafsiri.
So Paul here is giving an explanation.
Hapa sasa Paulo yeye anafasiria kwa nini.
He's saying why.
Anasema kwa nini
It's the woman who did this.
ni mwanamke ndo alifanya hivi, si Adamu ndo alifanya hivyo.
It's not Adam who did that. The Bible said the woman ate.
Na Biblia inasema mwanamke alikula na kisha kula
And after eating, she went to the husband.
akamwendea mume wake.
Try this also.
Naona jaribu hii, kula uonje.
You're bringing me a fruit.
Unaniletea matunda,
But we are not supposed to eat of this fruit.
lakini sisi haturuhusiwi kukula hii matunda.
He said, You don't know.
Akamwambia, wewe hujui.
You belong to the traditions.
Ukiangalia na hiyo mambo ya zamani hiyo.
These are former things.
Hizo ni mambo ya zamani.
These things were true in the past.
Hii mambo yalikuwa kweli wakati wa zamani.
But in our generation,
Lakini katika hii kizazi chetu sasa tumejua vizuri zaidi.
now we know better. You parents, no, you parents, you parents, you were doing that.
Wazazi wako, nyinyi wazazi, mlikuwa mnafanya hivi, mlikuwa mnajikamata hivi.
You were behaving like that. That was your time.
Hiyo ilikuwa ni wakati, lakini kwetu katika hiki kizazi chetu tunaweza fanya vizuri zaidi.
But for us, in our generation, we can do better. Don't neglect the past.
Msizarau wakati wa zamani.
When children start talking, telling the parents
Wakati watoto wanaanza kuambia wazazi
that those are former things,
ya kwamba hii ni mambo ya zamani,
they have been seduced.
hapo mwelewa ametongozwa kabisa.
Hallelujah. But a leader, a good leader, the Bible says, knowledge is on their lips.
Lakini kiongozi mzuri, Biblia inasema ujuzi iko kwenye midomo yao.
Amen.
Amen.
Let me read that verse and then we close.
Acha nisome hiyo
Malachi chapter 2.
Malaki sura ya pili.
Malachi chapter 2.
Malaki sura ya pili.
Malachi 2.
Malaki sura ya pili
And we read verse 7.
tunasoma mstari wa 7.
For the lips of a priest should keep knowledge, and people should seek the law from his mouth.
Amen.
For he is the messenger of the Lord of hosts.
Amen. Amen. Kwa maana yapasa midomo ya kuhani kuhifadhi maarifa, tena kutoka kinywani mwake watu wangepaswa kutafuta mafundisho, kwa sababu yeye ni mjumbe wa Bwana mwenye nguvu zote. Amen.
Amen. A good priest,
Kuhani mzuri,
a good servant of God,
mtumishi mzuri wa Mungu,
a good bishop of a church,
mchungaji mzuri wa kanisa,
a good elder of the church,
mzee wa kanisa mzuri, mhubiri mzuri,
a good preacher, on their lips
kwa midomo yao
must be the knowledge of the word of God.
kunapaswa kuwa ujuzi, yani maarifa ya neno la Mungu.
It is their responsibility.
Hiyo ni wajibu wao.
Amen.
Amen.
And when they are living responsibly,
Na wakati wanaishi wakiajibika,
they know it is their responsibility.
wanajua ya kwamba hii ni wajibu yetu.
On their lips must be the knowledge.
Kwa midomo yao unapaswa kuwa maarifa,
And the knowledge must be kept there.
na hiyo maarifa inapaswa ichungwe hapo.
That's why Paul was saying, pray for me, so that when I open my mouth,
Na ndio sababu Paulo alikuwa anasema ili wakati nitakapofungua kinywa changu
utterance may be given to me,
nipewe maneno inayofaa ya kusema,
that I may speak boldly.
ili niseme kwa nguvu.
He is requesting prayers
Anaomba maombi
for the anointing of his lips.
ili midomo yake ipakaliwe. Amen.
Amen. And when his lips are anointed,
Na wakati midomo yake yamepakaliwa,
then the words that are appropriate for the time
sasa maneno ambayo inafaa kwa wakati ule itatolewa kwake.
will be given to him. Those who will benefit the church of God.
Hiyo maneno ambayo itafaidia kanisa.
And he says, pray for me for boldness.
Na anasema mniombee ili nipate nguvu, kwa sababu hiyo nguvu,
Because that boldness, because those right words at the right time, it's not something that I possess as a preacher.
kwa sababu hiyo maneno kwa wakati unaofaa si kitu ambacho niko nacho mimi kama mhubiri.
As a preacher, I am the husband of one wife.
Kama mhubiri, mimi ni mume wa mke,
I am the father of these children.
mimi ni Baba wa hao watoto,
I am your friend.
mimi ni rafiki, mimi ni mwenzako.
I am your colleague. And if you see me as a colleague, I will not help you.
Sasa kama unaniona kama mwenzako wa kazi, sitakusaidia.
If you see me as your father, I will not help you.
Ukiniona kama baba yako, sitakusaidia.
If you see me as a husband, I will not help you.
Kama unaniona kama vile mume, sitakusaidia.
You must see me as someone who is anointed.
Unapaswa kuniona Amen, amen. Kama vile mtu ambaye amepakaliwa,
And when I am anointed, I have the authority to tell you stop, and you must stop.
na wakati nimepakaliwa hapo nina mamlaka ya kukwambia acha hiki, na unapaswa kuacha,
Because I'm wearing a uniform.
kwa sababu hapo unavaa
The uniform of the anointing of the Holy Spirit.
uniform ya upako wa Roho Mtakatifu.
Now, if you mistake me for your brother,
Sasa kama umefanya makosa, umekosea ndugu yako,
if you mistake me for your friend,
kama umekosea rafiki yako,
because we have just had coffee together,
kwa sababu tumekunywa kofi pamoja, hapo hautafaidika.
you will not benefit. So pray for me that I must be anointed.
Sema mniombe ili nipakaliwe,
And when I am anointed, I have the authority to put things right.
na wakati nakuwa nimepaka, hapo nitakuwa na mamlaka ya kuweka mambo kwa nafasi, na
That authority is given to me.
ili mamlaka ipewe kwangu.
And if you have prayed for me,
Na kama kweli kweli mmeniombea, na kama mliniombea,
if you have prayed for me, you are therefore expecting that to happen.
sasa nyinyi mtatarajia ile itendeke.
Yes, if you prayed for me, that the right words may be given to me,
Ndio, kama mliniombea ili maneno ya kusema ipewe kwangu,
and that the boldness be given to me,
na ya kwamba nipewe nguvu ya kusema yale maneno, utakuja hapa kwa sababu mmeniombea,
you will come here because you have prayed for me, you will be expecting that to happen.
mtakuwa mkitarajia hii,
And when it happens, you will know.
na wakati ile inatendeka mtajua.
When it happens, you will see that it's not this man that you know.
Wakati itatendeka mtaona ya kwamba sio mtu ambaye tunajua,
It's not this brother whom you had coffee with.
si huyu ndugu ambaye tulikunywa kofi pamoja.
No, you will know it's a different person.
Hapana, utasema Mungu ni mtu tofauti. Amen.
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 And then it says,
Kisha inasemeka hapo,
that Malachi, it is saying,
inasemeka,
there is a responsibility of the priest, and there is also the responsibility of the people.
hiyo ni wajibu wa, na pia kuna wajibu ya watu,
And people should seek the law from his mouth.
na watu wanapaswa kutafuta sheria ya Mungu kwenye kinywa chake.
It is also their responsibility.
Hiyo nayo ni wajibu.
Amen.
Yes.
Now, if you don't want to know, that's another problem.
Na kama hampendi na haupendi ujue, hiyo nayo ni shida nyingine.
If you don't want to learn, it's your problem.
Na kama haupendi ujifunze, nayo ni shida.
But you are supposed to seek the instructions from the lips of the priest.
Lakini unaomba utafute mafundisho toka vinywa vya makuhani.
Amen.
Amen.
So we must live responsibly.
Kusema tunapaswa tukiishi tukiwajibika.
We must live as responsible people.
Tunapaswa kuishi kama vile watu ambao wana wajibu fulani.
And if we live like responsible people,
Na kama tunaishi kama watu ambao wako na wajibu fulani,
we will know that people are expecting something from us.
hapo utajua ya kwamba watu wanatarajia kitu fulani kutoka kwangu. Amen.
Yes, as a Christian, people are expecting something from you.
Kama vile Wakristo, watu wanatarajia kitu fulani kutoka kwenu,
And you have the responsibility
na mna hiyo wajibu
to show that accountability.
ya kuonesha hiyo mambo. Ndio.
Amen.
Amen.
You know, there are people who don't want to report.
Mnajua kuna watu ambao hawataki
You give them a responsibility.
kutoa ripoti. Unawapa wajibu ama kazi fulani, unawapa kazi fulani,
You give them a responsibility. You have the responsibility to build this road.
anasema sasa wewe umewajibika kujenga hiyo barabara,
And these are the specifications of the road.
na hili ndio utafanya,
And this is the money for you to build the road.
na hii ndio pesa utatumia kwako kujenga barabara.
They are very happy when they are given the responsibility.
Wanafurahi sana wakati wanapewa hiyo wajibu, lakini wakati wanaulizwa sasa, mpane ripoti ya kazi mmefanya,
Now, when they are asked, report, they are angry.
wanasirika, wanakuwa na kasirani.
So what do you mean? Huh?
So hapo unaona
Oh, who are you to ask me for a report?
wewe ni nani Uliza ripoti.
So you don't trust me?
Sasa ni kusema mimi hauniamini?
Huh? You don't trust me?
Hauniamini?
Why are you asking me for a report?
Kwa nini unaniuliza ripoti nikupe?
You have a responsibility.
Una wajibu,
You are accountable.
unapaswa kutoa hesabu.
Yes.
Ndio.
You are accountable.
Unapaswa kutoa hesabu ya kazi umefanya.
There are young people, you send them to go and buy something.
Kuna vijana ambao unawatuma waende kununua kitu fulani,
This is 100 Kenya shillings.
hii shilingi 100,
Go and buy some fruit for me.
uende uninunulie matunda hapo.
They buy for 80.
Wananunua kwa 80 bob,
They are given back 20.
wanapewa change ya 20 bob,
They do not report on the 20.
lakini hawatasema ya kwamba kumerudi 20 bob.
They assume that it's not an obligation to say, you gave me 100 and I spent 80 and here are the 20 left.
Wanafikiri ya kwamba yes, haiko kitu kulikupana ripoti ya kusema ulinipa 100, sasa nimenunua hii matunda kwa 80, kumerudi 20.
When you are given a responsibility,
Wakati umepewa wajibu fulani,
and if you are a responsible person,
na kama wewe ni mtu kabisa ambao unajua wajibu wako, unapaswa jua,
you must know that you have the obligation to account for the responsibility you are given.
amen, unapaswa kujua ya kwamba unapaswa kutoa hesabu kuhusu kazi ama wajibu ambao ulipewa.
Do you get that?
Je, mnaelewa hiyo?
If you become a minister,
Kama leo unakuwa waziri, ni ile ndio unapaswa kujua.
this is what you should know. If you become head of an organization, this is what you must know.
Kama unakuwa mkubwa wa matengenezo fulani, ile ndio unapaswa kujua.
And as a Christian, an ambassador of Christ, this is what we must know.
Na wewe kama vile Mkristo, balozi wa Kristo, ni ile ndio tunapaswa jua. Amen.
God bless you.
Mungu awabariki. Amen.
Mungu atubariki sote na abariki mtumishi wake ndani ya jina la Yesu Kristo. Kwa kweli ni neno nzuri tumesikia kuhusu wajibu ambao tuko nao mbele za Mungu na wajibu ambao tuko nao katikati yetu. Kwa kweli haya mambo kama vile nazoea kusema, you can't find it anywhere.
Hawezi ikuta fasi nyingine, ni hapa
It's only in this place where the truth is said.
mahali ambapo kweli inasemeka.
I will just call you to stand up, and then before we pray,
Tutawalika msimame na mbele tuombe.
just let's read Colossians 3.
Acha tusome Wakolosai sura ya 3
We're going to start from verse 12. 12
mstari wa 12
up to 14. We are going to be short because time has gone.
hadi 14.
You are the people of God. He loved you and chose you for his own. So then, you must clothe yourself with compassion, kindness, humility, gentleness, and patience. Colossians 3.
Wakolosai sura ya 3 mstari wa 12. Kwa hiyo kwa kuwa ninyi mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu, wapendwao sana, jivikeni moyo wa huruma, utu wema, unyenyekevu, upole na uvumilivu.
Be tolerant with one another and forgive one another whenever any of you has a complaint against someone else. You must forgive one another just as the Lord has forgiven you.
Amen. Vumilianeni na kusameheana mtu akiwa na lalamiko lolote dhidi ya mwenzake. Sameheneni kama vile Bwana alivyowasamehe ninyi.
And to all these qualities and add love, which binds all things together in perfect unity.
Amen.
Zaidi ya maadili haya yote, jivikeni upendo ambao ndio kifungo cha ukamilifu. Amen.
Yes, with love. If you are a leader, you will lead with love.
Kama wewe ni kiongozi na unaongoza na upendo,
And really, if you are leading with love, you are going to have the compassion.
na kama kweli kweli unaongoza na upendo, utakuwa na huruma, utakuwa mwema
You will be kind. And you will have even the humility because you love the people you are leading.
na utakuwa na unyenyekevu, kwa sababu unapenda watu ambao unaongoza.
And again, if you have love among each other, among ourselves,
Na tena na kama tuna upendo sisi kwa sisi,
we are not going to have disagreement as we listen from the gospel.
hatutakuwa tunabishana miongoni mwetu,
Because those who have disagreement are not the children of God.
kwa sababu wale ambao wanabishana si watoto wa Mungu,
Because disagreement is from the devil.
kwa sababu mabishano ni ya shetani.
So now everyone of us, you are having now the responsibility now to pray for yourself,
Na hapo sasa kila mmoja una wajibu wa kujiombea mwenyewe
so that God can just come into your heart
ili Mungu akuje ndani ya moyo wako,
after listening to this wonderful word,
kisha kusikia ili neno la ajabu, ili tutembee kulingana nalo.
so that you can walk accordingly. And when we are praying,
Na wakati tutakuwa tukiomba,
let's just remember our brother Baseme,
tukumbuke ndugu yetu Baseme.
because we know lastly we had the word again about praying for the servant of God.
Najua Jumapili iliyopita tulisikia neno kuhusu kuombea watu wanaohubiri neno la Mungu.
It is not a simple thing, just coming here and start talking about God.
Si kitu chepesi kukuja hapa na kuanza kuzungumza kuhusu Mungu.
Yeah, some of the people outside, they are utilizing this opportunity like to look for money and other things than preaching the word of God.
Huko nje watu wengine wametumia hii fursa ya kupata pesa, yani imekuwa biashara,
And others are utilizing to divert the children away from God.
na wengine wanaitumia kupotosha watu kwa neno la Mungu.
But if you are having someone who is in front of us and preach the word of God, let's pray for him.
Lakini kama tuna mtu ambaye anasimama mbele yetu na anahubiri neno la Mungu, acha tumuombee.
He's not alone. He's having also other brothers who are doing the same thing.
Yesi hayuko peke yake, kuna ndugu wengine ambao wanafanya hiyo kazi.
Let's just pray also for servant of God.
Na tuombee watumishi wa Mungu.
Let's pray in short.
Tuombe kwa kifupi.
Amen.
Ce Père, Seigneur, tu m'as considéré exemple, sachant que j'ai une responsabilité. Et ayant la responsabilité comme prêtre, je ne dois pas faire ça.
Tu savais, Seigneur, je
Donc, je ne dois pas vivre comme je veux.
de reconnaître
Quelqu'un qui est responsable a une vie responsable, a une vie respectueuse, a une vie conforme à sa responsabilité.
de reconnaître, vivre responsable, nous devons prendre œuvre au sérieux, Dieu, afin que nous puissions prendre responsabilité en tant que Seigneur, en tant que membre de ton aide-nous, Seigneur Jésus-Christ, aide-moi, moi, de à être responsable l'Éternel, afin que ta parole, que tu pourras à t'honorer dans toutes choses, Père éternel, ça me renvoie dans pas dans les pensées, Dieu, que tu puisses nous souvenir, Seigneur, et que tu puisses, Seigneur, nous donner la force d'être responsable, Dieu, dans l'éternel également, de pouvoir, Seigneur Jésus-Christ, Seigneur, bénis, Dieu, Père, bénis ton serviteur, Seigneur d'amour, bénis ton Église, Seigneur, et aide-nous, Seigneur, en tant qu'enfants et membres de cette Église, Dieu, cette Église locale, Seigneur, de pouvoir, Seigneur, continuer, Seigneur Jésus, à te prier, mon Dieu, que tu puisses nous aider et continuer à bâtir ton Église et à
Seigneur Dieu puissant, Dieu éternel, je ne fais rien sans toi. Avant tout, je suis un fils de Dieu a une certaine manière, mais c'est condition. En plus de cela, la responsabilité. C'est les choses que je puisse accomplir ma responsabilité selon les normes Et cela, que ce soit une contribution pour l'avancement de Dieu.
Bwana na mkombozi wetu Yesu Kristo, acha tukushukuru kwa sababu unastahili.
puissions, Seigneur Dieu, t'honorer, Seigneur, oh Seigneur Jésus, pour que nous, oh Dieu, descends, Seigneur Tout-Puissant, et bénis tes enfants au nom de Jésus-Christ, bénis les frères, bénis nos cœurs, nos amours, oh Seigneur, spirituel, Seigneur, et le cœur nécessaire pour Jésus, que tu augmentes, Seigneur, puissions présenter à chacun de Seigneur Jésus, augmente
Kwa kweli tumesikia neno lako, neno nzuri, neno ambalo kwa kweli hatuwezi kupata mahali pengine. Sisi umetushughulikia asubuhi ya leo na tunasema jina lako lipewe sifa. Tumebarikiwa, tumeona mkono kwa maajabu kupitia mtumishi wako. Tunaomba Baba upatie tena nguvu zaidi, ili tutakapo tena rudi mahali hii, kama unakawia kuja, tusikie tena neno nzuri kutoka
Seigneur,
Amen.
kwako.
Seigneur, et Seigneur, ce cœur et aide-nous, Dieu, pays, puisses-tu les bénir,
Wengi wako huko nje wanakula tu vitapikio kama vile umbwa, lakini sisi Bwana unatupea mana kila siku, na ndio maana tunalisifu na
Amen.
que nous puissions toi et ton Seigneur, que tu puisses, Dieu, Saint-Esprit, Seigneur, toi,
kulisifu jina lako. Ubariki kila ndugu na dada, bariki wandugu wote ambao wamesikia neno hili, bariki wadada wote ambao wamesikia neno hili, Kwa kweli umewaonesha hata njia yao, umewaonesha msimamo yao, umetuonesha kwamba tuna wajibu sisi sote, na umetuonesha ni wajibu gani na vile jinsi ya kutumia hiyo wajibu tuko nayo. Baba, ushukuriwe na upewe sifa kwa sababu sisi kwa kweli unatupenda, na hiyo upendo umetupenda nayo, acha sisi tupendane mmoja kwa wengine. Ni katika jina lako la utukufu la Bwana na Mkombozi wetu Yesu Kristo tunakuomba hivi. Amen. Tutaimba namba 149, nyimbo za wokovu 149. Uzima ninayo moyoni kabisa. Tukitoa moja ya kumi yetu na sadaka. Tupe sauti ndugu.